Yaani unajua nini papa? Kwenye kipindi hiki cha hii game yetu sisi na Yanga kuna watu wawili ambao itawapa shida sana kwa matokeo yoyote yale. Yaani watu hao ni Haji na yule mzee Mpili si. Unajua kwa nini? Tena afadhali mzee Mpili. Mzee Mpili shida yake kubwa itakuwa sehemu hii. Kwa mfano sisi likitokea tumewafunga tukachukua kombe, tena tukawafunga kabla hata ya yani katikati ya dakika 90 tukawapiga zile tukachukua kombe. Yule mzee Yanga atamwambia atafute jinsi ya kurudi. Mimi nakwambia.
Uaminifu.
Yes, kawaaminisha. Naona watu wamemwaminia. Umeona, lakini wakishinda yule mzee anakuja kama vile malaika, unajua mtu mpya kwa sababu wao ameshaamua kumwamini. Umeona bwana, lakini kwa mtu kama Haji shida yake ni matokeo yoyote yale kwake mabaya. Na hasa ni kwa sababu ile mechi na matokeo haya haina matatu kama mpira unavyotaka. Ile inakufungwa kushinda, si kombe. Hasa hapo kwa sisi, kwa mfano mtu kama Haji shida iko moja. Simba tukifungwa tunamwona ndio mchawi wetu. Si unaelewa? Sababu mambo yake kidogo yametushtua. Lakini pia Simba tukishinda tunasema wewe pia usitusogelee, utaka ulituharibia ile ya kwanza. Kwa hiyo yeye ana wakati mgumu mara hizi. Mara zote yani. Ila tu niwe mkweli kwamba shida moja, lazima tuseme ukweli, mdogo wangu naye Haji labda kuna mahali kidogo ambapo anaweza kuwa yuko sawa kwa nafasi yake, kwa eneo lake, sababu hawezi kuwa mtu ana makosa moja kwa moja. Kuna eneo anaweza kuwa yuko sahihi, lakini kuna maeneo makubwa hayuko sahihi. Na hiyo ndio inaweza kuwa na mhukumu. Kwa mfano mimi binafsi sikuona kabisa yani kitendo cha Haji kushindwa kuona uongozi. Simba ni taasisi au vipi? Ina bodi na viongozi na watu kama kina Mo vile ambao ndio wakurugenzi wetu, ndio wao kina Barbara anagombana nao. Kwa alikuwa na maeneo mengi sana sana ya kupeleka yale malalamiko yake, si au nasema nakosea bwana papa?
Kabla ya mechi ya.
Kabla ya kuongea kwenye mitandao. Halafu sasa mbaya zaidi kwa wakati huu ndio unaona inazidi kuwapa nguvu wale, kama ndio wanasema wapinzani wake na Barbara, si ndio wanawapa nguvu. Ingawa yeye anasema kwamba Mo hahusiki, anamlaumu Barbara, lakini hapo ni kutokutumia akili. Kwa sababu Waswahili wanasemaje? Ukiona kuna mtungi umefunikwa, alafu kuna kifaranga cha kuku kinazunguka ule mtungi, unajua ndani ya ule mtungi kuna mama yake. Kifaranga hawezi kuzunguka kama mama yake hayupo, sio hivyo? Kwa Barbara hawezi ongea tu kama Mo hajui. Kwa matokeo yake baadaye naona unakuta watu wengine wanasema kumbe hata Mo mwenyewe aje alimzingua di Mo, unajua? Sasa hii kitu nadhani yani ni vitu ambavyo vinatakiwa kufika huko. Walikuwa na maeneo mengi ya kufikisha malalamiko yake. Mambo mengine yanakuwa sasa ni inapelekea kuona kama sasa hii ni hujuma ya wazi. Sababu timu ina mechi muhimu kweli kweli. Sababu kumbuka Simba na Yanga kombe halina thamani kama mmoja kumfunga mwenzake. Hata mimi napenda tuwafunge Yanga hata kama tukikosa kombe potelea mbali. Sisi tumeumbwa kwa jealousy. Sisi Yanga na sisi tunapendana ndugu, lakini sisi tuna jealousy zetu. Kwa hiyo mimi natamani tuwafunge Yanga hata kombe kwa vipi potelea mbali. Sasa tulishafungwa na Yanga mara ya kwanza. Hii ndio ya pili, afu kombe uwanjani, afu kombe letu. Wewe unatutoaje kwenye reli kipindi hiki? Hata kama ndio uko poa, lakini da mbona kama kipindi hiki sicho? Alafu kama mambo kama ya mishahara. Papa, sikudanganye mtu, mwe mwanangu bwana. Mshahara hata Biden, achilia mbali mama yetu Mama Samia, hata Joe Biden, hata ofisi yoyote watu hawaishi kwa ajili ya mshahara. Mshahara ni kitu cha mwisho kwenye mambo ya kazi. Watu wanaangalia vitengo. Umeona, kitengo ndio kinakupa hela. Sasa leo aje mshahara wa Simba hata kama asingepewa, tena ingebidi hata ukatae. 700,000 ni nyingi, hata ingebidi kwa elimu yake 700,000 ni nyingi. Lakini hata kukataa angeweza tu, kwa sababu mbona Simba inamtoa kuliko mshahara huo? Leo unaona GSM wanamdhamini Haji. Wangemjuaje Haji bila Simba? Kuna muda niliwahi kuongea, nilimuona Haji kwa sababu anaamini kama masikio yanaweza kupita kichwa. Haji aliamini ni mkubwa kuliko Simba. Hiyo mimi niliiona, unajua? Niliona kabisa Haji anaamini yani yeye ni mkubwa kuliko Simba. Kwa hiyo alisahau kama Simba ni kubwa kuliko yeye. Akasahau kwamba Simba labda ni ng'ombe, yeye ni kupe. Na kikawaida anayemnyonya mwenzie hapo ni nani? Kupe. Ng'ombe amnyonyi kupe. Simba ni mkubwa, sasa Haji yote hao akasahau. Simba naelewa? Ndio matokeo yake anafikia hivi. Mimi wakati nilikuwa najaribu kumuelezea, wengine wanaona baba una jealousy. Kumbe mimi naijua Simba na kama anavyosema kama anaipenda Simba kuliko wote. Ni vitu vya ajabu sana. Papa huyu hapa, Babu Amrani huyu hapa, kiungo mkabaji, nani asomjua? Ukaenda pale Simba, rekodi zake zipo, kacheza Simba papa. Kila kacheza Simba kipindi ambacho Papa anapiga mpira mkubwa. Moro United timu yetu ya Morogoro imemsajili ikiwa ndio bonge ya timu inaitwa Chelsea ya Bongo. Hamna sio penda kuja Moro sababu inalipa vizuri kipindi hicho. Papa kila mechi anacheza, Wakongo hapo kile anapiga mpira. Ila alivyopigiwa simu anatakiwa na Simba. Simba ambayo kipindi kile imechoka, haina kitu. Yanga ndio inakimbiza. Simba haina mipango lakini inamtaka Papa. Huyu jamaa akaacha hela Moro akaenda Simba ili kusaidia timu. Lakini matokeo yake si huyu hapa yuko hapa. Sasa unasema kama unaipenda Simba kuliko watu kama hawa. Sisi wengine tumezaliwa kwa kwanza baba zetu, alafu Haji mwenyewe baba yako Yanga. Wewe Simba kwenyewe ni kukosa adabu tu. Ulitakiwa umilisi baba yako kama una adabu. Kwa hiyo ulianza kumkosea adabu baba yako, kumsaliti. Kwa hiyo unashinda kumsaliti Simba wewe. Mimi baba yangu ni Simba damu. Unaelewa bwana? Mpaka familia yangu, umeona? Wewe unasema huwezi kusaliti Simba, si mimi sina nini? Kama leo Haji ulikuwa na kesi hapa juzi CCM hapo, ulikuwa tuko kwenye chama kama mambo ya Simba, kama hatujakupa maisha sisi watu wa Simba ambao kipindi fulani ulitutukana, ulisema mashabiki wa Simba, mimi nauza perfume, msinisumbue, mimi nauza perfume zangu nyewe kwanza maskini mna tekno za 70,000, si ulitutukana Haji wewe? Wakakuchekea tu. Mimi niliona nikasema, lakini bahati mbaya mashabiki wetu nao ndio kama ulivyosema, wanaona mambo kikawaida, kumbe mambo yale ni matusi makubwa. Pale ndipo Haji alipoanza kuota pembe, si umeelewa eh? Bahati mbaya uongozi nao ukawa wanamfumbia macho, wanaona kama ikafikia muda mimi nikahisi kama Haji mpaka benchi la ufundi anaweza kawa na sauti nalo. Sasa eti hapa juzi anasema mmoja malalamiko yake eti oh, mimi si na manage na nini si nani mwenyekiti wetu nani kwa sasa hivi Murtaza. Kwa mimi na Murtaza tunachochukia ni kwamba tunawashawishi kina Babra wakubali mkataba wa Azam, wao hawataki. Wewe umeambiwa hawataki mkataba, si lazima upitie. Sio mambo ambayo tunalalamika hata kwenye mambo ya serikali. Umeona? Alafu kwa sababu kuna mgongano wa kimaslahi pia, biashara ya Mo na Azam inajulikana ni inafanana. So uingie kichwa kichwa kati Mo anatufaidisha. Alafu hata hivyo wewe Haji una nguvu gani mpaka ushawishi Simba eti ingie mkataba eti ipate nini? Kwani sasa hivi Simba imepoteza nini? Au tumesahau tulipotoka kama moja chukua timu bwana Papa. Tuwe wa kweli. Sichukue kesi siku wa mwisho mwisho tunakuwa jinga tu. Umeona bwana? Mpaka yenyewe mmeenda kusaidia timu kipindi kile timu ina nini? Lakini toka amechukua Mo tuna miaka mingapi sisi ni mabingwa? Na tumeweka rekodi ngapi toka amechukua Mo na kaja Babra? Umeona bwana? Tumeweka rekodi ngapi tumeweka? Sasa leo wewe Haji unatuambia tupangie timu yetu kweli kabisa. Hivi vitu vinaingia akilini kweli?
Sasa hivyo vitu vya ndani.
Vitu vya ndani. Alafu anajua Haji kwamba tukifungwa mara ya pili na Yanga ni dhambi kubwa kwetu. Kama itoshi tunaweza kuingia kwenye mgogoro ambao ni mkubwa, tukapotea kwenye ramani kwa miaka mingi mpaka kuja kukaa sawa. Alafu wewe mtu kama Mo Haji unampangia nini kuhusu kuendesha Simba? Au tunakosa shukurani? Tusina sio lazima ati Yanga akifanya hivyo sisi tufanye. Wache Yanga watuige sisi, sio lazima tuige Yanga. Umeona bwana? Mimi binafsi bwana, huyu mdogo wangu mara nyingi nakuelekeza sana, lakini natamani naishangaa hata serikali, jeshi la polisi sijui liko wapi. Kwa sababu hapa unaona Haji kamtisha mwanamke, kamtishia maisha. Dada kamtishia maisha, CEO wetu kamtishia maisha, sababu unamwambia mtu kwamba nitakufanya hivi na hivi, mimi haisio nini? Tutajuaje? Haji pengine una bastola, maana unajifanya una viela hela. Sasa kutoka Simba tumekupa maisha Simba, of course una viela hela. Tumekupa maisha Simba. Ndio maana nikwambia usitegemee mshahara. Umeona bwana? Hiyo blog yako wenyewe hiyo unadhaminiwa na GSM. Usingedhaminiwa na GSM kama Simba wasingekupa nafasi hiyo. GSM alikujua kupitia Simba na umaarufu wako na watu kukujua ni kupitia Simba. Zaidi hapo una umaarufu gani? Wewe uimbi muziki mzuri kama mimi. Mimi najua kuimba na kitu cha kusema naweza kuwa maarufu. Wewe ni nini zaidi ya kuisemea Simba? Zamani ulikuwa wapi kama sio Simba imekutoa? Lakini bado mdogo wangu umeshindwa kungamua mambo kwamba utaratibu wa maisha huko hivi. Haji, ngoja nikupe elimu. Ngoja nikupe mdogo wangu. Mwenye duka hakatazi kuuza aina yoyote ya kinywaji. Akitaka Pepsi, Coca-Cola anaruhusiwa kuuza vizuri kabisa. Lakini akishaingiza dukani masharti ni haya, lazima ufuate masharti haya. Pepsi haitakiwi ikae kwenye friji la Coca, na Coca haitakiwi kwenye friji la Pepsi. Wewe uko Simba kwa Mo, mao wajifanya wewe GSM, waifight fair. Utamaduni wetu wa timu hizi timu ni zaidi ya dini sometime, haziko hivyo. Na maana kipindi kile uliposema kwamba wali ile tulikuwa tunapiga tunacheza nani ya Platinum wa Zimbabwe, akasema Yanga wakija wapigwe. Nakumbuka? Mimi nikamkemea akasema sasa wewe hujui hizi timu mtu anaweza kaamini, ikatokea vita kweli. Tanzania nzima kila mtu ni Simba na Yanga. Wewe ukisema Yanga wapige Simba, Simba wapige Yanga, tunaenda wapi? Lakini Haji alitamka maneno haya. Uongozi of course ulichukua hatua kidogo, lakini baadaye ukaendelea kumchekea. Ndio ukafika huko sasa hivi. Umeona bwana? Sasa wewe unasema wewe uko Simba, wewe uko GSM. Yaani ueleweki, wewe unataka eti ule chakula kwa Mo ukalale GSM. Unakuwa nini wewe, mkunga samaki, nyoka, ueleweki.
Ueleweki samaki, wewe popo, ueleweki ndege, yani wewe upo tu. Hamnaga maisha ya hivyo mdogo wangu. Amua kuwa moto baridi, sio kuwa vuguvugu. Na sisi tuseme kitu kimoja, mimi naliambia jeshi la polisi linakuacha, umetishia maisha, umemtishia mwanamke. Unataka watu wamdharau mwanamke. Wakati sasa hivi dunia tunalazimisha usawa wa kijinsia. Sisi wenyewe leo tunakwenda vizuri kama nchi chini ya mwanamke. Hata marehemu Magufuli na ushujaa wake alimwamini mwanamke, na mwanamke leo anatupeleka vizuri, nchi inaenda. Wewe leo unaambia mwanamke utamfanya nini? Polisi, sikilizeni. Kama mmempa silaha, mnaogopa labda, mnahofia, mnamuonea aibu labda. Sababu kashakosea huyu, katishia maisha. Kumkamata mnamuonea aibu. Nyang'anyeni silaha yake. Lakini huyu ana gari, anaendesha. Sije akamvizia CEO wetu au kwa visirani vyake na kulialia ovyo hivi anapolialia kijinga cry baby hivi, akatumia gari yake kugonga watu sababu kesha panic. Nyang'anyeni leseni huyu mtu, nyang'anyeni nani yake hii nini, kama na bastola yake atakuja kuua watu huyu. Lakini kama itoshi huyu muhifadhini ndani, sababu huyu ana tabia nyingine. Alishaita waandishi wa habari akawaomba mimi nife, na sasa ile afe kanipa siku za kufa huyu. Na hata mimi matatizo yangu yaliponitokea ya bahati mbaya, huyu akashawishi mpaka mashehe waniombee kifo. Kwa hiyo jambo lingine, huyu ni mchawi. Kwa sababu mtu anaombea wenzake vifo ni mchawi. Kamateni, wekeni ndani kwa usalama wake pia. Kwa sababu usalama wa sisi na yeye, kwa sababu huyu achelewe kwenda kuchezea mayaka yake, akashangaa akatuharibia CEO wetu, tukapoteza mechi, akatuletea mauchawi yake huyu. CEO wetu akapata matatizo hata, yani huyu ni mchawi. Au la sivyo huyu jamaa anaweza akafanya ujinga wake mwingine tu huku mtaani. Kama hivyo anavyolia, achelewe hata kujiua huyu, kwa sababu Simba imempa maisha mengi, pamoja na kututukana, kutudharau, kutufitini, kutuhujumu, lakini tumempa maisha huyu. Kwa huyu udhibitini, mwekeni ndani kwa usalama wake, badi mechi iishe, akaekae siku 10, lakini ingawa ndani yake nahisi kama kuna kesi ya kujibu, kutishia maisha ni kesi ya kujibu. Kwa nadhani haya mambo yatakiwa yaeleweke kwa kila mtu kwamba Haji amekosea, amepotoka, na kwa hakika hatufai tena Simba. Tusifuge panya kwenye debe la unga. Tumeshagundua huyu babake ni Yanga, mpaka leo ni kiongozi Yanga. Tumejaribu kumuona ni Simba, lakini kwa haya anayoyafanya huyu sio mwenzetu. Wewe brother, umeshakula hela yetu ya kutosha, endelea na udhamini wako wa GSM, afu utatuona Simba ni nani, utahesabu watu watakavyo left kwenye akaunti zako, na utajua sisi Simba tuna hasira zetu nyingi kweli na watu kama nyinyi ambao kifupi ni masnitch. Na snitch waga anatakiwa akataliwe. Respect wana Simba, nguvu moja, Barbara kaza, Mo kaza, ushindi lazima. Kigoma tunakwenda hatukwami. Simba Sport Club sio. Tunang'ata. Oh, Abu Amrani kiungo mkabaji. Fadhili mzee wa Ndonga. Ili mradi tu yes, karibuni shamba bwana. Ushindi lazima sio. Yanga jipangeni. Tutajua sisi ni nani sio. Woi.
Nyuma ya kamera Busanda.
Ya nyuma mpiga picha Busanda, sasa Busanda mwenyewe Simba anasikitika au vipi? Bana wewe unakubaliana na Haji? Sema.
Hata kidogo, hata kidogo sikubaliani na Haji hata kidogo.
Kwa hiyo unataka Haji aendelee?
Hapana, hapana. Tena bora hata alivyoondoka.
Basi ndio maana sema viongozi wetu kina Mo mna masikio mazuri, mimi kipindi nilalamika wachezaji mkasajili, leo tuko vizuri tuna maubingwa. Kwa sikizeni na hili, kwa Haji akirudi mtapoteza mashabiki wenu ambao ni wengi. Tunasema basi okay, Simba sio mama sio baba, kwa sababu hatuwezi kuwa na mtu ambaye anatuhujumu, atuletea sinema, hatupendi. Mpira sio siasa, ni burudani yetu, ni moyo wetu, ni furaha yetu, na furaha huongeza maisha. Kwa msituvurugie, msitukatishe maisha, msitufupishie maisha. Acheni tuishi, tule migomba yetu, tule samaki wetu tuliofuga, kuku wetu na mbuzi wetu tule tu hapa shambani. Na mapapai yetu na maembe na kila kitu tule. Tusifupishe maisha, na mpira ndio furaha yetu. Ya, Haji tuache bwana. Nenda huko Yanga ukitaka sajiliwa, ila mzee baada ya mechi, kabla ya mechi wewe jifiche au jipake oil. Oh.